Njogu, imagine my neighbor alijenga sio kwa beacon kwa shamba yangu na mjengo ni ya mawe. My name is Njogu, a land surveyor. So iko hivi, kama neighbor yako ashajenga kwako, the first thing unafaa kufanya, find a surveyor, alafu huyo surveyor akuja confirm your four corner beacons with the geographical coordinates, a confirm that shamba ile area kwa title deed inasoma ndio yako. After ameconfirm hivyo, sasa ukisha confirm that huyu neighbor ameingia kwako, unahitaji kujaza land registration form number 24 ambayo ni ya kufix na kuascertain your boundaries. Na sasa the way you fix and ascertain your boundaries, your property lines, ni kwa confirm the corner beacons. After hivyo, kama neighbor ame encroach, huyo surveyor ataandika barua, ataandika report yake, then atafanya recommendation zake. With that, the other thing that you uta proceed, unaweza proceed in two ways. Unaweza proceed kwa district surveyor ambaye atakuja ata reconfirm that kuna mtu ameencroach shamba yako, ata ascertain the beacons. After ame ascertain beacons, kama kunayo, then county government ndo iko na the process ya kuendelea nini kuweza kutatua hiyo dispute na aserviwe na eviction order, alafu ili aweze kutoka. Lakini jua inaendanga step by step. Pia uko na option number two, which I personally recommend kama Njogu Surveyor. Kama already kwa neighbor yako ameencroach, surveyor wako amekuja, ameconfirm the four corner beacons, surveyor amekuachia beacon certificate, alafu surveyor wako amekujazia ile land registration form number 24 na ikapelekwa kwa land registrar na ikiwa na report ya surveyor kuconfirm that ameencroach, chukua hizo details, get a court order. Court order ni ya eviction, una evict anybody who is within your four corners. Sasa itabidi amebomoa. Yes, najua nikisema itabidi amebomoa, it sounds tough, but that's the reality, kwa sababu huwezi jenga kwa neighbor, lazima ustick within your place, na hiyo ni hivyo, hiyo ndio hivyo na inafaa kuwa. So as normal, without further ado, anytime you want to reach me out, my number is in the bio. Unaweza niwasiliana nikurudia kitu ya civic education ama uulize swali yako at a cup of coffee. Thank you.